Hello friends, hii ni video nyingine ambayo nataka tujuzane ni jinsi gani unaweza kuchora picha ikaonekana katika uhalisia, au ni jinsi gani unaweza kuchora picha kwa step zilizokuwa rahisi na kupata picha iliyokuwa nzuri hata kama ulikuwa uwezi. Twende tuone ni jinsi gani unaanza. Kwanza kabisa inabidi uchore mstari mmoja ambao ni mrefu katikati. Pia utachora kwa kukadiria, unaweza kuchora kama sentimita 1 pembeni huku kushoto na sentimita 2.5 kulia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike hii video. Kwa step inayofuata hapa inabidi upime katikati ya huo mstari ambayo utachora lenzi ya jicho. Kwa hiyo ukishapima inatokea kama plus fulani hivi, jumlisha hapo kati. Kwa hiyo utafuatisha kwa pembeni hapo, utachora duara lako ambalo halitovuka ukubwa wa jicho chini, itakuwa ni nusu duara kama mwezi ukiwa nusu pale. Kwa hiyo utachora nusu fulani hivi kwa kukadiria. Hiyo ni step nyingine ambayo unaweza ukachora jicho kwa uhalisia. Pia unaweza ukatembelea Instagram page yangu ambayo utajionea picha mbalimbali. Link utaipata kwenye description hapo chini. Usisahau kuweka comment katika somo ambalo unahitaji tujifunze kipindi kinachofuata. Kwenye stage hii sasa, katika ile plus pale katikati, na kuja nachora kitu kimoja kinaitwa mboni kwa Kiswahili, ila kwa Kiingereza wanaita pupil, ambayo ndio inasaidia mtu katika uoni. Hii sasa inabidi ikolee kala, iwe nyeusi sana, iwe tofauti na lenzi. Hii ndio ile ambayo mtu akiwa kwenye giza huwa inatanuka, akiwa kwenye mwanga huwa inasinyaa. Inaitwa pupil au mboni. Pia ukiwa unahitaji kushedi penseli yako inabidi ushike nyuma ili una shedi katika lenzi kutengeneza kala fulani hivi iliyokuwa tofauti na katika upande wa jicho ambalo sehemu inakuwa nyeupe. Na katika shading, ili ukitaka upate mchoro kwa mzuri, unaweza ukatumia kitu kimoja kinaitwa else, au kama huna hiyo unaweza ukatumia kama hiyo tissue ambayo ninaitumia mimi hapo, ambayo itasaidia kuondoa structure katika huo mchoro wako, yani kuondoa zile particle fulani hivi za kuchorwa, itaonekana mchoro umechoreka vizuri kabisa. Pia nitatumia ufutio kuweka highlight katika hiyo purple sehemu ambayo inang'aa white hapo ambayo asijashedi. Kwa nitatumia ufutio ili izidi kung'aa zaidi, kuonyesha sehemu ambayo imeakisiwa na mwanga fulani hivi.
Katika hii channel nitakuwa active kwa kushare every single week, kushare video moja ambayo tutajuzana na kugeana experience katika art ya kuchora. Asante wewe uliangalia video yangu mwanzo mpaka hapa mwisho, na kushukuru sana zaidi ya sana.